Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mbughi TV popote pale ulipo bwana. Leo tuko na VR Mashine brother, ni aje bwana?
Mwanangu, mimi nadhani ndo shabiki wa Simba ambaye niko vizuri kitimamu, kiakili hadi kimwili. Ni mimi peke yangu ndo niko timamu, wengine wote wako hoves.
Nice to see you brother. Tunataka tuende moja kwa moja. Kumekuwa na joto kali sana kuanzia siku ya jana, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Hata kwenye mtandao wako wa kijamii nimeona kuna mapovu mengi sana kutokana na kauli zako na posti zako ambazo umeziposti. Kabla hujaelekea kwenye posti, kwanza kwa ufupi kabisa, mchezo wa jana, Simba dakika za mwisho kabisa anapoteza na kupoteza kuangusha pointi 2. Unadhani kwa upande wako lilikuwa ni nini tatizo?
Kwanza ngoja sasa nizungumzie sasa kichambuzi. Yeah. Kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa mbinu nyingi. Ukiangalia kocha wa Azam alivyoingia kwenye ule mchezo alikubali kwamba yeye ni mdogo na Simba ni mkubwa. Kwa hiyo mkubwa mpe cheo, akampa cheo akamwachia mpira. Kwa akaja akagundua mabackline wa Simba wanapanda na ni wavivu kushuka. Kwa hiyo alichoamua akatumia mfumo wa counter tu. Unakaba afu unamshambulia wa kushtukiza. Ni aina ya mfumo ambao vilabu vingi kama una wachezaji wenye kukimbia na wenye maarifa kwenye lango waga vinapata sana matokeo. Ndio mfumo wanaotumia Liverpool, ndio mfumo wanaotumia Madrid, ndio mfumo wanaotumia jana Azam. Vilabu vyote vikubwa duniani vinapiga counter. Mwanangu, ukipiga counter kama una wachezaji wenye kukimbia vizuri na wenye kujua kugadi mpira, wenye nguvu, matokeo ni rahisi sana kuyapata. Huo mfumo ndo Al Hilal alitumia kumfunga Yanga. Unamwachia mpira afu unampiga counter. Ni mfumo mgumu sana. Lazima una wachezaji wenye afya. Kwa hiyo jana kocha wa Azam baada ya kugundua udhaifu wetu ni wachezaji wetu wamechoka, wamecheza kwanza mechi nyingi. Yaani kuna zaidi ya mechi 7 kikosi ni kimoja hakijabadilishwa kihesabu. Kuanzia kimataifa hadi ligi kikosi ni kile kile. Aliyebadilika ni Kibu tu kuumia. Lakini kikosi ni kile kile. Ndio maana hata Chemalone ametua tu kidogo kaumia. Amechoka.
Kuna namna yote kocha anapaswa kulaumiwa kwa matokeo ya jana?
Matokeo ya jana yeye ndo akulaumiwa kwa sababu kwanza mbinu zake ni dhaifu. Nisikilize bro. Unapomtumia backline namba 2 na namba 3 kuwa kama wing backs, si ndio? Inabidi uhakikishe huku nyuma unaweka backup. Kwamba yeye akipanda basi winga mmoja anashuka chini. Huo mfumo wanaotumia Yanga. Unajua watu hawajafuatilia Yanga. Yanga akipanda nani huyu Boka juu, basi Israeli Mwenda yuko chini. Tena sio yuko Israeli Mwenda peke yake. Unaweza kukutana yuko Israeli Mwenda chini na Pacome chini. Umeelewa? Kule juu anapanda Boka, anapanda na Mzize anakaa huku. Umeelewa vizuri? Haya, hao akipanda Israeli Mwenda utamkuta Pacome yuko juu, Mzize yuko chini. Target yao ni nini? Kwamba ukipoteza mpira wale walio chini wanaipa backup backline, anaweza kwenda kukava namba 2 na anaweza kukava namba 3 mpira utakapokuwepo.
Kuna namna yote kocha anapaswa kujifunza kutoka kwa wapinzani?
Inabidi ujifunze unapoiga kitu. Hakikisha unaiga kila kitu. Kwa sababu gani? Shomari Kapombe na Mohamed Hussein tumefungwa goli la kwanza, hawapo on spot. Dakika ya kwanza wamepanda juu. Wale watoto wapiga counter attack chuma. Dakika ya kwanza wamefunga upande ule kule wa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe hayupo. Taji Brisila amepiga. Musa Pinpin Camara kaokoa akarudia tena.
Na ni kocha ndo kawafundisha.
Kocha ndio mfumo wa kocha. Umeelewa? Goli la pili dakika ile ya 80 na ngapi? Karamu Chalabu yuko karibu ya mstari. Yule Mohamed Hussein yuko karibu ya mstari. Haya, Spear Junior yuko karibu ya mstari. Shomari Kapombe ndo wako juu kabisa. Feitoto anapiga ile ngome 360. Dogo anachomoka. Dogo ukizingatia ni kijana. Huwezi kukimbiza, huwezi kulinganisha mapafu ya Zidane na Mohamed Hussein. Sangine Zidane hana hata mke, maskini ya Mungu hajaoa. Energy iko vizuri, atakimbizana naye atamweza.
Hapo hapo kuna posti yako leo imezua utata sana kwenye mtandao wa Instagram kwamba wachezaji ni wazee. Ili unalizungumziaje na unapigilia msumari kiasi gani?
Wamechoka. Yaani Shomari Kapombe na Shabalala wamechoka. Washatufanyia mengi, sio wachezaji wa kucheza dakika 90 tena. Yaani Simba ikishafika dakika 60 no goal, no goal. Hapa anabakiwa refa amue.
Lakini jana wameamua.
Jana ingekuwa ni ngumu Azam kupata goli kama Fadlu angekubali kufanya mabadiliko. Kwa Kwa sababu Elie Mpanzu dakika ya 70 ashatepeta, hana ile mikimbio tena. Kwa pale kwa toke Mpanzu aingie zake bwana mdogo Chasambi. Umeelewa? Kati ya Kapombe au Mohamed Hussein apumzike mmoja, aingie Valentino akasaidiane na Spia Junior pamoja na Chalabuka Lamu. Kocha akakausha, amefanya sabu moja tena ya lazima baada ya kuumia nani huyu Chemaloni ndo akafanya sabu. Ina maana bila sabu ilikuwa dakika hadi ya 85 ndo afanye mabadiliko. Sasa ni uongo, timu inachoka ile. Kwa alivyosema mimi nilaumiwe na mimi namlaumu yeye. Wale wachezaji kishafika dakika ya 60 watolewe waingizwe wengine, kwa sababu kocha wa Azam kaka kaangalia akaona hapa ngoja nimweke Zidane, nimweke Sopu. Ukiangalia target yake ni vijana wenye mbio, kwa sababu aliona Simba inapanda. Kwa akagundua kabisa nikiwaweka wale itapigwa counter, mambo yataenda sawa. Na kweli mbinu zake zimezaa matunda. Amesuruhu nzi wa chooni, kalamba mavi.
Okay, Ahmed Ali ulisema amewaponza. Amewaponza kwa namna gani?
Amekuwa ni msemaji ambaye anatugombanisha sana na timu zingine, ametugombanisha sana, sio kidogo sana. Kwa sababu gani? Amekuwa ni msemaji ambaye haji tukala tano, ana kamdomo mdomo ambako sio kampila, na ndio maana kuna wakati mimi nakuwa na mashaka na usimba wake, nakuwa na mashaka kwa sababu huwezi kukuta Ally Kamwe kacheza na Singida akaongea maneno ya kuwadhalilisha Singida, haipo. Utasikia ni mchezo wa mpira wa miguu na nini na nini, tutaenda kushinda na nini, maneno ya kimpira ambayo hata Azam hata Simba hata nani anayazungumza. Lakini unapoenda kuambia sisi Simba ni nyuki watengeneza asali, Azam ni nzi kama nzi wa chooni, hem, vuta picha
Anasema kwamba Zaka za kazi ni rafiki yake, walikuwa wanataniana.
pale kwa angesema Zaka za kazi ni nzi wa chooni. Kuna tofauti, kwani Zaka za kazi Azam ni yake, ni ya kwake Zaka za kazi anayemtaja. Ile Azam sina watu wenyewe, nani si timu ile, taasisi.
Kwa hiyo imewapa hasira Azam.
Wameweka kikao, kwa nini tunaitwa nzi wa chooni? Wakaja wakagundua tunacheza chini ya kiwango tunapocheza nao, hata kocha remind. Kwa hiyo wakawa na hasira, na ukiangalia magoli yote wamefunga kikatili, ya kibabe.
Dr. Mo amezua taharuki kubwa sana baada ya kuzitukana mamlaka. Nadhani umeona. Unadhani kuna tatizo na ushabiki wake au ni kuna mambo ambayo yanamzidi kwenye pressure ya kushabikia mpira?
Yule hana pressure, kinachomsumbua ni trending. Yaani mashabiki akiona Mchome niko kwenye trending, anatafuta na yeye njia ya kutrending. Mimi nimwambie tu kitu kimoja yule bwana mdogo. Kutrendi inabidi uwe na akili, cha kwanza zimekuenea. Alafu cha pili uwe una uwezo wa kujenga hoja. Unaposema TFF inakuhujumu, akati TFF mpaka leo refa aliyempa kadi nyekundu yule Kihimbwa ni kinani, si yule wa nani wa wapi hapa Namungo, yule bwana mdogo, refa aliyempa red card hajaadhibiwa. Kwa sababu gani? Wana balance issue. Marefa kibao wanaamua utumbo, TFF wana balance mambo. Alafu unatoka unasema unahujumiwa, unataka TFF wafanyeje? Wakupe nini? Au waseme refa mpira ukianza funika penati kule, ndio inaonekana wanakusupport. TFF msimu huu wametusupport sana. Ifikia hatua tuwashukuru jamani. Inafikia hatua unabebwa.
Kwa kama sio marefu na TFF ingekuwaje?
Simba tungekuwa nafasi ya 7 huku chini.
Ah, kweli.
TFF angekuwa mkali kwa marefa, anasema kwamba sikiliza, unaenda kuchezesha mechi ya Simba, tunakutazama wewe. Wewe subutu. Subutu, nafasi ya 7 kule tunashindana na kina JKT na kina Namungo huko chini.
Na kwa wapinzani wetu wa Yanga,
Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama wewe ni mwandishi wa fuatilia mpira, Simba hatujawahi kufunga goli likakataliwa. Lakini Yanga washafunga magoli yanakataliwa. Yanga wanapewaga marefa walionyoka. Yanga wamechezeshwa na Arajiga. Arajiga kashawapa hadi kadi nyekundu. Kipindi Arajiga anawapa Yanga kadi nyekundu, kila mmoja alimsifia ni refa bora. Why unakuja unamtukana this time?
wana Simba,
Yanga marefa wanaochezeshewa ni marefa walionyoka. Na ndio maana refa nani Yanga ana clean sheet chache. Sio, unanielewa?
kwamba clean sheet za Yanga zimechangiwa na ubora wa
Wa marefa waui mashambulizi, yani refa akianza timu pinzani kushambulia, refa anaambia fresh twendeni.
Na ndio maana Yanga hana clean sheet nyingi. Lakini Simba tukicheza utasikia refa ameinua filimbi, offside. Ukiangalia kwenye replay mbona hamna offside? Foul jamani, mbona kajiangusha? Penalty gani ile? Elie Mpanzu waga anajifanyaga refa anaita pale.
Baadhi ya mashabiki jana walikuwa wanamlaumu Arajiga na wengine wakiwa wanasema wanatamani hata apatwe na mabaya au wana tatizo gani? Wewe uliona tatizo lolote la Arajiga kwa siku ya jana?
Dua la kuku alimpati mwewe. Arajiga jana kabalance sana mchezo. Na nadhani wanaojua mpira wana haki ya kumshukuru. Mwanangu Kagoma kacheza faulo nyingi. Fabrice Luamba Ngoma kacheza faulo nyingi. Lakini hakuinua kadi hata moja ya njano. Katoa clean sheet ya kadi. Kwa sababu gani? Ni refa wa CAF anaangalia mpira asije akauharibu, kwa sababu mbele kuna michezo mingine. Kwa sababu yule Kagoma angepata kadi za mbili za njano mfululizo, kuna uwezekano mechi ijayo akamisi, na mechi ijayo ni dabi. Yule jamaa ana hekima. Afu ametupa faulo ya goli la pili. Ile Kibude haikuwa haki ile.
Kwamba ile haikuwa haki. Kwa nini?
Kibude, sikiza kwamba ukichezewa faulo inabidi mpira ubadili mwelekeo. Lakini mpira ukiendelea mwelekeo ule ule, so kwa sababu ule mpira umemgonga Kibu ukatoka nje. Kibu kama kawaida yake, aya aya, Arajiga akasema fresh, pigeni goli. Wanangu baridi chuma.
Kwa jana refa amewapendelea.
Fresh, eti wanalilia penalti ya mpira uliogonga tumbo. Kwa hiyo nikaja nikagundua wanachukichuki tu na kutafuta trending zisizokuwa na maana, na mimi nadhani mamlaka itaanza kuchukua hatua kwa mashabiki wasiojielewa wa mpira wa Tanzania.
Kwa kumalizia malizia, jana kuna shabiki wa Yanga alionekana akipigwa na wakisema kwamba hakuna lolote lilotendeka kwa sababu yule ni mshabiki wa Yanga na haruhusiwi kuzungumzia mechi ya Simba. Hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi sijaona hiyo kanuni kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba, naendaga kwenye mechi za Yanga nazungumzia mpira. Mashabiki wa Simba ni washamba, wana kaushamba fulani. Na mimi na hamu siku moja waingie kwenye anga zangu.
Na wewe ni mshamba kwenye
Na mimi no, nisikie mmoja nishawahi kufanyiwa vurugu uwanjani. Vurugu hazisaidii ndugu zangu. Kama hujasema Musa Pinpin kama la sifa zinamponza, kama hujasema wachezaji hawajitumi, wamechoka, wafanye mazoezi wawe strong, hujaisaidia timu. Kimpiga yule shabiki wa Yanga imekusaidia nini? Imerudisha alama tatu. Si vile vile ujinga, acha watu waseme ili tujifunze. Kuwazuia watu wasiongee sio njia ya kurekebisha mpira. Simba ile watu waongee ili timu ipate kujifunza. Lakini unavompiga yule shabiki wa Yanga, unatokea sisi wakati mgumu tunaenda kwenye mechi zao. Sijapenda kwa kweli.
lolote la kumalizia kuelekea tarehe 8 dabi ya Kariakoo.
Mashabiki wa Simba mkome kumtukana Wallace Karia. Mkome kutukana TFF. Tarehe 8 kama hamna uwezo wa kuhendo matokeo msije uwanjani, kwa sababu sio mechi yetu, ni mechi ya Yanga. Kama shabiki wa Simba huwezi kuhendo yale matokeo ya pale, ile piga nikupige ile makwenzi yale, usije uwanjani, tulia, kwa sababu kuna kipigo kizito tarehe 8.
Nani anapokea?
Yanga wamepania. Yanga hamna beki wa kumzuia nani Mzize.
Simba hawajavania hao.
Hamna beki wa Simba kumzuia Mzize asifunge.
Kwa nini?
Nani sasa pale? Nani wa kumzuia Aziz Ki asichague engo?
Wapo kina Mohamed Hussein, Kea Junior.
Nani kakudanganya wa kumzuia Pacome wa moto huyo asishine? Kakudanganya nani? Watu wa kumishwa mikataba kule watafuta signing fee. Tutapigiwa mpira ambao hatujawahi kuuona. Maxi
Ukiambiwa uchague kikosi chako bora kwa Simba na Yanga, unaanza kuondoka na mchezaji gani kwa ujumla kwa watu wote wawili?
mi
Mmoja tu, yani wa kwanza,
golini naanza 100% na Musa Pinpin Camara, Spider-Man.
wengine watachagua mbele ya safari.
Diarra na Musa Pin, mimi naondoka na Musa Pinpin. Unajua kwa nini? Football is the numbers. Na numbers not lying. Sianzi kwa kusema kwamba Diarra sio bora, lakini Musa Pinpin Camara kafanya vizuri kwa sababu hata namba zinambeba. Kitu cha pili, namba 2 na 3 naondoka na Israeli Mwenda na Shedrack Boka. 4 na 5 Jobu na Baka. 6 Aucho. Lakini mbona kikosi chote cha Yanga?
Watamalizia.
Watamalizia.
Asante sana.
Poa poa.